Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Bwana. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina matumaini kwamba wote ni wazima wa afya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, wema wake na fadhili zake kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya Mungu, kwa maana ametulinda, ametutetea, ametupigania na pamoja nasi na anaendelea kuonekana kwenye maisha yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima. Ni wakati ambapo kama kanisa, kama watu wa Mungu tunapaswa kusimama na kumuinua Bwana na kuomba sana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia zetu na jamii zetu. Ni wakati mgumu ambapo dunia inapita katika wakati mgumu. Shetani ameachilia mashambulizi juu ya watu wa Mungu. Shetani anajitahidi kumaliza kabisa watu wa Mungu, anajitahidi kufanya mambo mengi ili kazi ya Mungu isisonge mbele. Lakini kama kanisa tunapaswa kusimama kutambua, tunatakiwa tuwe na roho ya kutambua kwamba ni wakati ambapo shetani anajaribu kutuliza moto wa Mungu na hataweza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatuna haja ya kuogopa, tuna haja ya kuendelea kumwita Bwana, maana Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Yeye anaweza akatusimamia, akafanya mambo makubwa sana, akavunja kabisa kila mipango ya adui. Ninachoamini ni kwamba coronavirus ni mpango thabiti wa shetani kumaliza watu, kupunguza idadi ya watu. Kwa lazima tusimame, lazima tuombe Mungu atufunulie nini kinachoendelea na kitu gani shetani amepanga ili kuweza kuvuruga mipango ya kumtumikia Mungu. Unajua, napoona makanisa yanafungwa, shetani lazima ashangilie, maana najua kuna watu ambao wanaenda kanisani kuomba, wanaomba kanisani, kanisa ni sehemu maalum ya watu wa Mungu kukutana na kumwita Mungu. Lakini unaposikia lockdown za makanisa, makanisa yamefungwa na watu hawaruhusiwi kabisa kwenda huko, ya shetani anaona kama amefanikiwa kwa kiasi fulani kutuliza moto wa Bwana. Tunapokutana pamoja, moto tukiwasha unawaka kweli. Kwa shetani anatafuta mbinu mbalimbali ya kuweza kutuliza moto wa Mungu. Kwa haijalishi wapi ulipo, unapaswa kuendelea kuwasha moto bila kuwa na wasiwasi. Mhubiri Yesu Kristo, usihubiri coronavirus. Endelea kusimama na Bwana, ukiendelea kusimama ukijua kwamba Mungu ana uwezo, ana mamlaka ya kuharibu kila mishale inayorushwa na adui, kila mishale ambayo shetani atarusha kwenye maisha yetu. Tuna mamlaka na uwezo wa kuyazima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndugu, tuendelee kusimama na Bwana, tuendelee kumwita Mungu, tuendelee kumuinua Yesu juu. Hebu inua Yesu juu kuliko kitu chochote. Tumia muda wako mwingi kumuinua Yesu. Usitumie muda wako mwingi kuinua coronavirus, lakini tumia muda wako mwingi kumuinua Yesu, maana pasipo kumuinua Yesu dunia haiwezi ikaenda vizuri. Nikusihi, tumia muda wako mwingi kumuinua Yesu. Tumia muda wako mwingi kumhubiri Yesu. Usitumie muda wako mwingi kuhubiri kitu kingine tofauti na jina la Yesu. Usimpe shetani utukufu. Lazima tusimame kama watu wa Mungu, tusichukue nafasi ya Mungu tukaendelea kumhubiri shetani. Hebu tumhubiri Yesu, tumwambie shetani umeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na huna uwezo wa kufanya jambo lolote, huna uwezo na uwezo ukaishi ndani ya mwili wa Kristo. Haleluya. Mungu ni mwema, Mungu anaweza. Hebu simama kwenye zamu yako ukamwambie Yesu, gusa kila anayeumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akaguse taifa la Tanzania, mataifa yote ya Afrika, bara zima la Afrika, bara la Asia, Ulaya, Marekani, bara zote zikaguswe kwa jina la Yesu Kristo, na watu wote walioumwa wakapokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninatamka uponyaji juu ya kila mgonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. I silence the coronavirus in the mighty name of Jesus Christ. Ninanyamazisha kila virusi vya corona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nina imani Mungu ana uwezo wa kunyamazisha, kuvunja, kuharibu, kubomoa. Nami ninasimama kuharibu na kubomoa. Endelea kusimama kumhubiri Mungu. Usihubiri kitu chochote tofauti na Bwana. Mungu wa mbinguni na akubariki. Shalom.